Simba na Yanga bado mzozo mzito unaendelea baina yao. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia muda na wasaa huu kuweza kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiachwe na kupitwa na habari zote za kimichezo hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Sasa kuna sakata kubwa hili zaidi likimzungumzia mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga Fei Toto ambaye sasa hivi amekuwa kama gumzo kubwa sana baina ya timu hizi mbili. Inatambulika kwamba dirisha muda si mrefu litafunguliwa na bado mizozo hii inaendelea kuzozwa huko kwenye majukwaa mbalimbali. Kila shabiki na kila mdau wa timu husika, yani Simba pamoja na Yanga, amekuwa akivutia waya kwake. Kila mmoja amekuwa akipambania dodo na nafasi hii ya kipekee ambayo kila wakati imekuwa ikitajwa kwenye mitandao. Ikumbuke kwamba mchezaji huyu mwenye asili ya Kizanzibari Fei Toto, mambo yake bwana uwanjani sio ya kitoto kama vile ambavyo jina lake ni la kitoto, lakini yeye mambo yake si ya kitotototo. Ni mchezaji ambaye akiamua kuwasha anauwasha kweli. Young Africans wenyewe wanamjua vizuri moto wake, licha ya kuwa walipinzana kidogo, lakini ndio maana wameamua kuyaweka sawa ili kumrejesha tena kikosini mchezaji huyo Feisal aweze kuwafanyia mazuri mengi na mambo bora kabisa. Sasa Feisal Salum Abdallah yeye kwa upande wake anaonekana kabisa moyo pamoja na akili yake yote ameiwekeza klabuni Young Africans pale ambapo alipotoka, na hii huenda ina maana nzuri kwa sababu Feisal Yanga sasa hivi anaona ndio timu ambayo inafanya vizuri mno na yeye anataka kuweza kung'aa zaidi. Lengo la mchezaji yoyote yule ambaye anawika, lengo lake ni kuendelea kupiga hatua na kusonga mbele zaidi. Hivyo basi lazima hata ukiwa wewe usingejiweka sehemu ambayo unaona haina maslahi na wewe na haitakufanya uweze kupiga hatua zaidi. Hivi ndivyo ambavyo hata Feisal akili yake inamtuma, anapambania zaidi kurejea klabuni hapo Young Africans. Ingawa klabu ya Simba Sports Club nayo pia haijachoka na ipo njiani kumvuta Feisal, kutaka kumshawishi zaidi Feisal aendelee kubaki klabuni Azam kwa muda huo wa dirisha dogo, asiondoke, ili wao waendelee kumpambania zaidi kuweza kurudi ama kuja kucheza mpira wake ama soka lake la burudani pila buruani pale klabuni Simba Sports Club. Mimi niseme tu hadi wakati mwingine tena, usisahau kujiunga nasi kwa mara nyingine tena, na kwa wewe ambaye tayari una maoni yako unaweza kuyadondosha hapo chini ili tuweze kwenda sawa kabisa. Sisi kama wachambuzi wako na watangazaji wako tutakupita nayo, lakini pia na tutayaweza kuyadadavua vizuri mno.